Kwa jina naitwa Sadiki Ali na huyu ni mwanangu anaitwa Muniri Sadiki Ali.
Shalom.
Nilikuja Ijumaa iliyopita, ukitoa hii ya juzi, nilikuja kutokea Kibaha. Nilipofika hapa nikakutana na pasta. Mtoto wangu takriban ana miezi 3 au 4 anasumbuliwa sana na tumbo.
Ndio.
Baada ya kuhangaika kwa madaktari tofauti tofauti, kuna daktari wangu mmoja anayemtibia huyu mtoto ambaye tunakaa wote Kibaha Miembe Saba. Yeye alijitahidi sana kuhangaika na huyu mtoto, lakini baadaye alinigea transfer ya kwenda Labininsia hospitali. Tulipofika kule mtoto alipimwa vipimo na majibu yalitoka kwamba ana utumbo mrefu, inabidi afanyiwe upasuaji. Kabla ya kuchukua jukumu lolote, mimi nilirudi kwa daktari wangu ambaye ananitibia Kibaha Miembe Saba. Akaniambia mimi japo daktari lakini bado sishauri hilo lifanyike. Akanishauri nije katika kanisa hili.
Haleluya.
Daktari akanishauri nije kanisa hili. Nilipokuja Ijumaa, ilikuwa siku ya Ijumaa, tulikuja asubuhi hapa. Tulikutana na pasta. Nilikuja na ile karatasi ya kipimo cha majibu ya Labininsia.
Ndio.
Nikampa akaisoma. Baada ya hapo akamwombea mtoto. Baada ya kuhangaika sana na huyu mtoto, yeye akaandika transfer twende Labininsia Hospital.
Sawa.
Kwenda kule wakampima kipimo cha utumbo mkubwa mtoto. Wakaona kwa mujibu wao, wakatoa maelezo yako hapa, nadhani wamezungushia hapo. Wanadai utumbo wake ni mrefu, unatakiwa ufanyiwe operation. Tukarudi tena kwa daktari wetu. Daktari akasema siliafiki swala hilo, mtoto huyu sio kumfanyia operation, naomba muende kwa mchungaji huyu, ndio maana tumekuja.
You are holy, holy, holy. Your name is holiness.
Hajasoma kutoka shule imefungua mwezi wa kwanza mpaka anaumwa tu.
Anaumwa tu.
Tumeshaenda hospitali nyingi sana, nyingi, nyingi. Nadhani Labininsia unaijua mchungaji. Ni hospitali kubwa, mara Bochi, mara wapi, Mloganzila, lakini majibu inatakiwa afanyiwe operation ya utumbo mkubwa. Sasa tukajiuliza, da, inakuwa nini hiyo?
Kesi imeisha.
Tulirudi kwa daktari wetu ndo akasema.
Kesi imeisha. Amen.
Siku tuliporudi nyumbani siku ile ya Ijumaa, mtoto usiku alioweseka sana sana sana, na alikuwa anawaona watu, anatuambia kuna watu wamekuja wananiambia hata kama utaenda wapi bado tutaendelea kukutesa. Baada ya hapo mtoto akaona wale watu wamepotea ghafla, baadaye akaja akapata usingizi. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Huyu mtoto tatizo lake kila anapoamka siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, siku za shule, analia tumbo, yani anadai tumbo linamuuma sana, yani kuanzia saa 12 hadi saa 1, saa 2. Lakini muda wa shule ukishapita tu mtoto anakuwa salama na anacheza. Lakini kuanzia Jumatatu mtoto alienda shule kuanzia Jumatatu.
Shangilie Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilie Yesu.
Celebrate Jesus.
Shh, malizia ushuhuda wako baba.
Complete your testimony.
Mtoto alianza kwenda shule kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Mei Mosi ambayo watoto waendi shule, yeye alienda shule.
Haleluya.
Ijumaa juzi nilikuja tena hapa na mtoto, nikakutana tena na pasta akamuombea.
Ndio.
Kwa hiyo na leo Jumapili nimekuja tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kutoa ushuhuda huu.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Celebrate Jesus.
Baba yetu ana agano la uponyaji.
Our daddy has the covenant of healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Agano la uponyaji linafanya kazi hata leo.
The covenant of healing is working till now.
Ni wewe tu kuamini ya kwamba kuna agano la uponyaji mahali hapa.
It's for you to believe that there is a covenant of healing in this place.
Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Bwana.
God to us, the God who saves, and the ways are out of
Na Mungu atakutenga wewe na magonjwa yote.
and God will separate you from all diseases.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Baba, umemaliza shuhuda yako?
Na dokta wangu naye yupo ndani ya kanisa hili pia.
Haleluya.
Are.
Haleluya. Baba, geuka tumshukuru Mungu.
Hallelujah.
Mungu anatenda mambo makubwa, anatenda mambo ya ajabu.
God is doing amazing things. He's doing amazing things.
Nyosha mikono yako huku, tumuombee kwa pamoja.
Raise your hands here to pray for him together.
Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako.
Father, thank you for your minister.
Asante kwa ajili ya mtoto huyu.
Thank you for this child.
Asante kwa ajili ya uponyaji.
Thank you for this healing.
Asante kwa ajili ya uponyaji.
Thank you for this healing.
Asante kwa ajili ya uponyaji, maana itaendelea kuishi na atakuja kuwa shuhuda kwa yale matendo makuu ambayo umefanya.
Thank you for healing. For it shall live, and it shall be a testimony for the great works that you've done.
Asante kwa ajili hata ya wale madaktari ambao wanajua utukufu wako, ambao wananyenyekea kwenye madhabahu yako, katika jina la Yesu Kristo tumekushukuru Bwana.
Thank you for all the doctors that they know your glory, that they humble themselves on this altar. In the name of Jesus Christ, we have thank you, God.
Take all the glory.
Chukua utukufu wote.
Amen.